Haya, almuradi kuna shughuli nyingi zinafanywa, mtu wa kawaida haelewi kwamba ni biashara. Au mafundi kampenda, tumeelewana? Ni biashara ile.
Mafundi?
Mafundi kampenda Sasa kununua ubao akatengeneza lango, lipo hapo sokoni. Mmenipata? Lakini huyo mtu wa kawaida hata hajui kwamba huyo naye ni mfanya biashara. Mmenipata jamani? Haya. Sasa tuandike hivi. Hapo uliandika nini? Neno la mwisho.
Kuhusu miradi ya kibiashara.
Kuhusu miradi ya kibiashara. Nisikilize, utaandika baadaye. Uniulize swali kabla ya kuandika. Kuhusu miradi ya kibiashara, rasilimali ni ile bidhaa wanayozalisha. Nani hajapaelewa? Tukisema bidhaa wanaozalisha unaelewa nini binti Sheikh? Naam, tupe, umeelewa nini?
Kama mfano hii biashara hiyo tuseme kama kutengeneza matofali, sasa ile bidhaa anaitengeneza ndio ile matofali.
Mwachie. Hayo matofali ndio rasilimali. Vipi? Wanjugu ndio rasilimali. Tumeelewana? Anaizalisha kachori. Kuzalisha ni lugha, ni mustalaha wa kiuchumi, maana yake kutengeneza. Yule anaizalisha kuku, sasa kununua vifaranga, anawatoa ni kuku. Tumeelewana? Rasilimali ni banda na hao kuku. Mumenipata? Tizameni huku kwenye miradi mikubwa tulikueleza rasilimali ni pesa, mabanda hayana. Mmenipata? Hapa tumeshakuambia rasilimali inaingia nini? Vile vinavyozalishwa na zile pesa pesa taslimu na vile vinavyozalishwa vyote vinaitwa nini? Rasilimali. Mmenielewa? Hapa nakupa mistalaha, ukisikia huyu anazungumza usichanganyikiwe. Mmenipata? Haya, miradi ya huduma. Tupe mfano mradi wa huduma. Bizu. Tumeshajua kwamba kuna miradi ya biashara na ya huduma. Bizu, tupe mfano wa mradi wa huduma.
Mambo msingi.
Mambo msingi. Rasilimali yao ni nini? Tueleze. Kila mmoja ajibu. Mambo msige, andikeni kwenye karatasi. Mambo msige, rasilimali yao ni nini? Mnaua muda.
Wanatengeneza.
Umeambiwa andika.
Uandike.
Zu, kumbe nataka kuwajibia hawa eh? Rasilimali zao ni nini hawa? Mambo msige.
Yallah, badilisha. Naam. Amesemaje? Amesemaje?
Mambo msingi rasilimali yao ni kutoa vyeti kuwapa,
Amesemaje?
ni kutoa vyeti kuwapa watu. Rasilimali yao, rasilimali zao ni vyeti vya raia.
Naam.
Rasilimali yao ni watu, kompyuta, karatasi, muda, wino, meza, viti.
Amesemaje?
Mambo Msige rasilimali yao ni karatasi za kuandikia vyeti vyao.
Huyo ndio aliyesema haelewi. Wewe umefeli.
Ya mwalimu.
Mpatie karatasi ya kafeli sasa ichana sasa. Huyo ndio anayesema haelewi. Anayetaka kutimka.
Shachangamka huyo.
Tunaelewa ni swala la kuto kujiamini.
Kujiamini.
Rasilimali ya wale ni hayo mameza, madude yale wanaoyatumia ndio rasilimali. Cheti watakitumia au cheti utakichukua wewe? Si tulikuelezeni kwamba rasilimali, tulikueleza hivi, kumbuka kule tunakotoka kwamba unapotaka kufanya jambo lolote wahitaji nyenzo, au sio? Na hii rasilimali ni nusu ya nyenzo, si ndio tunazungumzia? Tulikueleza nyenzo ni vile vifaa vitendea kazi. Wao wanahitaji cheti ili wafanye kazi au wanazalisha vyeti? Wanazalisha vyeti. Tumeelewana? Kidogo kabla hujatoka, kidogo. Nisikilizeni vizuri. Unaona wao wanazalisha vyeti. Tumeelewana? Na huyu anazalisha nini? Kachori au matofali. Rasilimali ya mzalisha matofali ni matofali, tumeelewana? Na vile zile mashine zake na nini, tumeelewana? Zinaitwa rasilimali. Lakini kwenye huduma pale mambo msige, rasilimali yao vyeti havihusiki, sababu vyeti hawafaidiki na vyeti. Ama huyu yeye anafaidika na matofali. Wao wanazalisha vyeti, hawafaidiki na vyeti. Kumbe vyeti sio rasilimali. Hawa wanazalisha kachori na wanafaidika na nini? Na kachori. Kumbe kachori ni nini? Rasilimali. Umepaelewa? Wewe ndio unaleta mradi mwenyewe. Haya, changamka. Sijui mmepaelewa? Kumbe rasilimali, andika. Kumbe rasilimali.
Hapa hatujamaliza kuhusu
Tuliishia.
Kuhusu miradi ya kibiashara.
mradi wa kibiashara,
Katika mradi wa kibiashara rasilimali ni vifaa vyote vya utendea kazi, ni vifaa vyote vya nini? Vya utendea kazi, ikiwemo bidhaa wanayozalisha.
bidhaa wanazozalisha wanazozalisha, bidhaa wanayozalisha wanazozalisha.
Sijui vipi.
Wanazozalisha. Wanazozalisha.
Yote yanafaa. Bidhaa wanayozalisha pengine ni aina moja. Umeelewana? Bidhaa wanazozalisha ni aina nyingi. Mmenipata? Fungua hapo mabano. Bidhaa huchukuliwa kama ni pesa taslimu, maana wawasubiria wateja waje wazichukue na waache pesa.
Funga mabano. Tayari? Nani hajapaelewa? Nani hajapaelewa? Ni Fatma. Umepaelewa?
Eh,
Mdogo wako utamfahamisha nyumbani.
sawa.
Ha? Zu. Umepaelewa? Ha?
Ndiyo.
Mamako aitwa nani?
Hamisi.
Bi Hamisa utamfahamisha ukifika nyumbani. Ha?
Ndiyo.
Ah. Tunaendelea. Hapo umeweka full stop au umeweka nini? Full stop. Weka ibadilishe kwa koma. Hiyo full stop ibadilishe kwa nini? Kinyume, andika kinyume na mradi wa huduma. Kinyume na mradi wa huduma. Maana taasisi ya mradi za huduma, fungua mabano, serikali. Taasisi za mradi wa huduma, fungua mabano, tumesema nini? Serikali. Funga mabano. Rasilimali zao ni vifaa vya utendea kazi tu, wala sio vile wanavyovizalisha. Mfano NIDA.
Mfano nini?
NIDA, taasisi ya NIDA. Nani anaijua taasisi ya NIDA? Bizu, waijua taasisi ya NIDA?
Sijui.
Aha.
Ndio. Mambo ya ushirikina.
Vitambulisho. Vitambulisho. Taasisi ya andika, taasisi ya NIDA huzalisha vitambulisho vya Watanzania. Taasisi ya NIDA huzalisha vitambulisho vya Watanzania. Tayari? Hivi vitambulisho vya Watanzania havimo miongoni mwa rasilimali ya nini? Yaani ni jamani? Mpo bize.
Ukisema huku unaandika mara unakosea.
Ndio nataka iwe hivyo, muwe bize.
Tanzania mna nini?
Tumesema NIDA wanazalisha nini? Vitambulisho vya Watanzania.
Vitambulisho vya Tanzania.
Sasa hivyo vitambulisho vya Watanzania sio miongoni mwa nini? Mwa rasilimali zao. Tizama huyu mwenye kutengeneza kachori. Kachori ni miongoni mwa nini? Mwa rasilimali. Tumeelewana? Lakini NIDA anatengeneza vitambulisho. Vitambulisho sio miongoni mwa nini? Mwa rasilimali.
Mumeelewa? Unao uwezo wa kuyahamisha hapa kumpatia jirani yako hapa? Maana jirani yako alikuwa akatoka. Tayari?
Lakini
Usimpe, tusome. Tutampa nyumbani. Mnaikaa jirani bwana mdomo bwana. Au panaomba daladala pale. Tayari? Sasa nisikilize. Kumbe tumeshasoma maana ya rasilimali kwa upana. Tumeisoma katika miradi ya kawaida, miradi yako ya ufugaji, miradi yako ya kutengeneza kachori. Tumeisoma katika miradi ya serikali, na tumeshaisoma katika miradi ya baina ya serikali na miradi ya kawaida. Tumeelewana jamani? Haya, tupo kwenye kichwa cha habari gani mnasema?
Miradi imegawanyika makundi mawili.
Au ni watoto wana ni wapi? Tupo kwenye nyenzo.
Nyenzo tu sasa hivi tumeingia
Tumeelewana jamani?
usul mahitaji ya kiutu.
Na
Sasa hivi ni mahitaji ya kiutu.
hiyo ndo bado hatujaianza.
Mimi ndo naambia tumeanza kwenye
hiyo namba mbili ilikuwa nini?
namba 2 ilikuwa ni nyenzo.
Mbili ndo
Nyenzo B
Hiyo mbili kama VI ya Kirumi uliyokuwa umeiweka.
rasilimali pesa,
Tumeelewana? Rasilimali pesa. Weka kama hivyo vitatu. Bado tumo ndani ya nyenzo. Umenipata? Hapo tulikuwa tunafahamisha rasilimali pesa au rasilimali mtaji. Mmenipata? Haya. Tatu. Lakini msikose kuandika kwake. Binsheha, jamaa yako kapanga daftari kuliko maelezo. Na mkubali jamaa. Hata jamaa huu namkubali. Kwa hiyo hawa muwafuate, mwende mpange daftari vizuri. Mtaona baada ya kupanga kama walivyopanga, mtaona ule utata mliokuwa nao unafanya nini? Unaondoka wenyewe. Sababu madaftari yenu mwayasoma, hujui nani ndugu yake nani, nani kazana, nani anachanganya. Haya, umeweka tatu, tatu ya Kirumi. Andika rasilimali ardhi. Rasilimali nini? Ardhi na vilivyomo. Umeandika nini?
rasilimali ardhi na vilivyomo,
Fungua mabano. Hata vilivyoko juu ya ardhi. Tupo kwenye nyenzo. Pointi ya mwanzo ya nyenzo ni nini? Rasilimali wa watu. Pointi ya pili rasilimali nini? Pesa au mtaji. Na pointi ya tatu ni nini?
rasilimali ardhi na vilivyomo.
Tumeelewana? Na hivi vyote vipo chini ya mradi wa serikali. Tumeelewana jamani? Au vipi? Haya. Andika kinachokusudiwa hapa ni madini yote yaliyo ndani ya ardhi.
Yote yaliyo
Ndani ya ardhi. Tayari vizuri. Haya. Ehe. Tupe mfano wa madini.
Yaliyomo ndani ya ardhi.
Kumbe hajaelewa. Tupe mfano wa madini. Eh?
Dhahabu, chumvi,
Dhahabu, chumvi,
Mafuta.
mafuta,
Maji,
maji. Maji ni madini. Maji ni madini eh? Eh?
almasi,
Maji ni madini, waogopa nini? Tumeelewana jamani? Maji ni nini? Maji ni nini? Ni madini. Tumeelewana jamani? Haya. Kumbe mmeshavijua tulivyosema madini. Nilitaka mjue kwamba na maji ni nini? Ni madini. Sababu watu wengi wanakuwa wanafikiria maji sio madini, ila waliosoma.
gesi.
Yes. Haya. Umeandika neno la mwisho nini?
Chini ya ardhi, ndani ya ardhi,
Jamani, kinachokusudiwa hapa ni madini yote yaliyomo ndani ya
Na kila kilichoko juu ya ardhi. Nani anatupatia mfano wa kila kilichoko juu ya ardhi?
mchanga,
Mchanga,
mimea,
mimea. Tumeelewana jamani? Mchanga, mimea. Ehe, nini tena?
mawe, mawe,
Nini? Mawe,
udongo,
udongo, misitu. Tumeelewana jamani? Hivyo vyote. Amesemaje? Visheti
miti na ndio
miti,
ndio misitu. Tumeelewana? Wanyama. Tumeelewana? Haitwa kimapunju.
Hawa samaki wako juu,
ndege, ndege
Samaki wapo juu, wapo chini ya ardhi.
wapo juu,
wako juu ya ardhi, juu ya
Ndio, wapo juu ya ardhi. Bahari, tumeelewana? Hivyo vyote ni katika nyenzo za serikali. Umenipata jamani? Haya. Kwa hiyo usishangae serikali ikapiga marufuku nini? Uchimbaji wa mchanga. Tumeelewana jamani? Iwe ana sababu ya msingi au hana sababu ya msingi, tumwache yeye na Mola wake. Tumeelewana jamani? Maana hivyo ni katika nyenzo za nini? Za serikali. Baadhi ya serikali, andika, baadhi ya serikali duniani zimeamua kwamba ardhi siyo ya raia. Ardhi siyo ya nani? Siyo ya raia. Yaani ardhi ni ya dola. Ardhi ni ya nani? Ni ya dola. Kiasi ambacho kwamba serikali haitoi hati miliki za ardhi. Hakuna anayemiliki nini? Ardhi. Bali yatoa hati faidisha ya ardhi. Hati nini? Eh?
hati miliki.
Nimesema serikali kidogo.
Watu. Nimesema serikali nyingi duniani kwamba ardhi siyo ya raia, ardhi ni miliki ya nani? Ya serikali. Kwa hiyo madamu ardhi ni miliki ya serikali, hicho kiwanja chako cha Bububu cha kijiji, umenipata? Sio chako. Hiyo hati ya kiwanja sio hati miliki ya kiwanja, ni hati faidishi. Hii hati inaashiria kwamba wewe ndio unaifaidika